Mheshimiwa Sebastian Kapufi atafuatiwa na Mheshimiwa January Makamba.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Na mimi nianze kwa neno la shukrani kwa Mheshimiwa Waziri na timu yake. Mheshimiwa Spika, ni kweli Mheshimiwa Waziri ni mtu rahimu. Na mimi niseme hadharani, kwa zaidi ya mara mbili nilipokuwa na udhuru na yeye alipotembelea jimbo langu, alifikia hatua ya kupiga simu akaniunganisha na wananchi wangu. Huyu ni mtu muungwana. Namshukuru sana. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba shukrani nyingine ziende kwako wewe. Bunge lililopita uliunda kamati teule ya bunge ya kukushauri kuhusu swala la gesi, na mimi ilikuwa mmoja kati ya wajumbe waliowachagua Mheshimiwa Spika. Rai yangu ni nini? Naomba serikali iendelee kufanya rejea kwenye taarifa ile kubwa tulioishauri serikali. Nashauri sana katika hilo. Katika masuala yote ya gesi, ujumbe mzima uko pale. Kwa hiyo serikali iendelee kufanya rejea. Mheshimiwa Spika, mara ya mwisho waziri alikuwa Uganda wakati rais wetu na rais wa Uganda walipokuwa wakitia saini moja ya mikataba. Nilijifunza mambo kama matatu Mheshimiwa Spika. Na mambo hayo yalinifanya nipate wivu, lakini wivu ambao ni chanya. Rais Museveni alisema mafuta ni jambo la kupita tu, linaweza ikawa jambo la muda, lakini utajiri huo uwasaidie kwenda kufanya sekta nyingine kama kilimo, kama utalii na mambo mengine ya namna hiyo. Lakini pia aliwasimamisha vijana, akasema ugunduzi ule umefanywa na Waganda wenyewe, vijana ambao aliwapeleka shule wakasoma. Na akasema eneo ambalo limechimbwa ni 40%, bado 60%. Mimi swala hili Mheshimiwa Spika limenitia wivu, wivu wa maendeleo. Wa Tanzania tunajifunza nini kutoka hapa? Moja, Mheshimiwa Spika, je, tuna mpango wa maksudi wa kuhakikisha vijana wetu kwa kupitia shule lakini na mambo mengine, kwa sababu wao watakuwa na uzalendo. Mheshimiwa Spika, mtu mwingine anaweza akaenda hapa akakuta labda kuna mafuta, na kwa sababu ya masuala ya kiuchumi asikupe taarifa sahihi. Lakini kwa wale ambao ni wazalendo kama walivyofanya wale vijana wa Uganda, naomba tuendelee kujifunza hapo. Na hilo niendelee kusema, pamoja na kwamba najua kuna maeneo ambapo kama Eyasi, Wembere jitihada zinaendelea, lakini tuende mbali zaidi. Sisi kule Tanganyika, kwa maana mkoa wangu wa Katavi, utafiti umekuwa ukiendelea katika lile bonde. Ni vizuri basi tukaongeza kasi ya kuendelea kufanya tafiti katika hayo maeneo mbalimbali. Nikitoka hapo Mheshimiwa Spika, nirudi tena kwa Mheshimiwa Waziri. Pamoja na sifa nilizokupa za kutembelea maeneo yangu, changamoto ambayo naipata mimi katika eneo langu, nasomeka niko manispaa, lakini umbali wa kijiji cha mwisho Mheshimiwa Spika, watu wa TANESCO wanasema wao ndio watashiriki na si swala la REA. Wakati huo wale watu wanasomeka wako kijijini Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo na vijiji, kwa mfano ukienda kata ya Mwamkuru, kata ya Mwamkuru Mheshimiwa Spika, nina japo inasomeka mitaa lakini ni vijijini Mheshimiwa Spika. Nao Mkwajuni, kuna Kabwaga, kuna Mkokwa, kuna Nguvumali na kuna Seso. Lakini pia nayo kata ya Kasokola Mheshimiwa Spika, nalo eneo la Kasolwa, nalo eneo la Ivungwe na nayo Nsungamila. Na mwisho Mheshimiwa Spika, nalo eneo la Kakese, kuna eneo linaitwa Kamakuka. Haya maeneo yote Mheshimiwa Waziri, na wewe ni shahidi, mara mwisho ulikuja pale na ukatusaidia kuhakikisha umeme unafika hata kwa maeneo yale yanayowagusa wachimbaji. Katika hilo mimi nakushukuru sana. Lakini niendelee kusema Mheshimiwa Spika, eneo la mwisho ambalo ningependa kulizungumzia, tuliambiwa ongezeko la mapato Mheshimiwa Spika lilikuwa ni pamoja na swala la luku. Luku ilivyokuwa ikitumika vizuri ilifanya TANESCO wafanye vizuri. Pale tuliambiwa mara mwisho kulikuwa na 72 bilioni katika hiyo 2016 kwa mwezi, lakini ilipokuja bilioni 160 kwa mwezi 2021, na hii yote ilikuwa 102%. Sasa kama luku ilisababisha TANESCO akapata matokeo mazuri na kipato kikapanda, hii juzi tumeona luku ikichezewa, wanataka kuleta ujumbe gani Mheshimiwa Spika?
Baada ya kuyasema hayo, nakushukuru kwa nafasi, naunga mkono hoja.
Asante.